Tumie anything usikii.
Huyu kijana nilimwambia kama ni mtoto anataka, tutapata wetu. Sahii niko na ball 3 months, hata mamangu ajui.
Nilikuwa nime
Nikifukuzwa sahii nitafanya aje?
but sijakataa kuhusu ball, sijakataa ball ni yangu.
Na mbona uende upe mademu wengine ball tena? Na wewe mwenyewe unajua tuna struggle.
Zi sijampea ball, alikuwa ananiomba nini nimsaidie, lakini haikuwa yangu ati.
Sahii ndo huu unaona anasema ameachishwa job. Na mimi huyu kijana alinidanganya ako na job.
Babe, babe ni trust.
Si uliniambia job ni yako?
Eh,
Tuweke. Hata we mami tu tafadhalini tu. Tunaomba. Kwani hamjui sura? Ai, nyinyi wa Kenya kweli. Niaje mzito, hata nyinyi mnaweza sikia hii news yetu. Mnajua hii sura?
Hapana.
ni kama nishai kuona, lakini sijai acha niseme sijai kuona pahali.
Wapi? Kama unaijua sema tu. Unaweza angukia lunch, juu tunapatiana lunch. Mami wewe pia hujui free lunch, kama ungekuwa unaijua.
Tuko busy kiasi,
Oje?
tuko busy kiasi, tunaweza nini?
Okay, basi nawaomba tu dakika moja mnifanyie favor, ndio hata watu wanatufanyia. Mtu subscribe yetu tafadhali. Mimi naomba kupenda kwenu kutoka kwa roho zenu. Mimi naomba kama mnaweza mfike hivi mtu subscribe ye. Naweza tubel sana.
Wapi huku? Ni YouTube ama?
YouTube, yeah. Tafuta amjasikia Comrades Flavour?
Ah, bado.
Hapana. Ama nisikia pahali.
Jamani, na mmesikia na
Let me check.
The only flavor in the city mazee, the rest are spices.
Nione. Acha nione ni content inakaaje?
Mmesikiza tu spice. Tusimame hapa gari si wakanyage. Niwaambie tu dakika moja tu tafadhalini tu.
Sawa.
Aha. Acha niwaonyeshe.
Chini hii?
Asa, shika hivi na.
Oh.
Si unaona tuko vibaya bana. Kwa 432K subscribers. Labda nyinyi ndio mtatufikisha 433K with the time.
433.
Content sisi unaona si vibaya sana. Zetu tunafanyanga back to back. Over 1.6K videos. Ati unaona 3 hours ni saa hii tu. Za jana unaona, so sisi huko hatujui kupumzika.
Eh, eh,
Actually hapa tunasemanga kupumzika ni mbinguni. So mimi naomba tu kwa upole, si cha lazima saa tukienda nyumbani.
eh.
Mnaishi pamoja?
Eh, tunaishi pamoja, huyu ni wife.
Ai, wife bila pete mami, hebu nione.
Niache kwa nyumba.
Bado ndo tunajipanga panga kiasi.
Hapana, cheni kunidanganya.
In years.
Nibaki kwa nyumba.
Nasema tu ni mama, ni girlfriend, si wife bana, sema kweli. Ni wife wife.
Ni wife tunakaa pamoja, acha niseme ni venye hatujaifanya official.
Vizuri.
Eh.
Huwa hii channel yetu kitu si ufanya juu napenda ni wa explainie, msikuwe mmesubscribe pahali na labda mmesubscribe kwa porn na mjui. Si ni kweli? Unaweza weka kitu alafu bana unashtuka mbele ya watu unashangaa.
Eh.
Ndio nimesema lazima ni wa explainie.
Ni nini? Eh. Eh.
Hii first of all ndio channel up Africa. Not up Africa.
Eh.
Si Kenya yenye watu kula mbuzi every week. Niambie yenye watu kula mbuzi moja every week yenye unajua in Africa.
Oh,
Sijui.
sijaisikia.
Si umesikia tunaitwa Comrades Flavour, the only flavor in the city, the rest are spices.
Eh, spices. Eh.
Hii ndio channel, it's the Gen Z leading channel. Na huwa nikiona any Gen Z ama mtu amepita Gen Z kidogo, lazima nitakange kwa interview, especially watu wanapendana.
Mhm.
Cause acha nikuambie ukweli yenye iko, ndio ni ukweli mbaya but ni ukweli mzuri pia.
Eh.
Siku hizi watu wengi tunaoa bila direction, si kama kitambo.
Mhm.
Unapata kijana ameoa hajakoma, mwanamke ameolewa hajakoma. Ndio maana unapata watu wanachana. Si unaona divorces ni nyingi.
Eh.
Ah.
Kitambo before 205 ulikuwa unasikia watu wana divorce easily, hata before 2010.
Ah. Ah. Ah.
Siku hizi watu wana divorce one, they don't give me attention. Sijui kuna unasikizanga hivyo.
Mm.
Siku hizi si ndio unasikianga mtu anasema my husband is not good in bed. Sawa, ameachwa.
Yes.
Eh.
Ama anadanganya mami.
Ah, ni ukweli.
Kama anadanganya tu niambie.
Ah, ni ukweli.
Unasikia mzee akienda lale mara moja nje, bibi amemwacha. Ti nini attention? Kitambo our parents were hunters and gatherers.
Mhm.
Hakuna bibi wake wanne kwa boma, ameenda kuhunt Mombasa na mguu, anarudi hata after 10 years na mabibi bado wametulia.
Eh. Eh. Mm, eh.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Wamasai wanaona mabibi wawili watatu, atacha huko Narok akuje Nairobi na mabibi zao wako sawa. Huyu akikuacha one week utakuwa sawa?
Hapana.
Mbona sasa hivyo ndo vitu sisi udiscuss. Mbona usikuwe sawa?
Juu kama ameamua anataka kukaa na mimi, mbona atoke nje?
Leo apate kazi Tanzania, nyi wote mnatafuta pesa huko na kazi Nairobi. Hii Tanzania anaweza tu kuja once per month, utamwacha?
Ah, hiyo siwezi mwacha juu ni kazi.
Sema tu ukweli, usiseme juu hajapata sahihi.
Siwezi mwacha, si ameenda kutafuta kile chakula. Lakini kama ameenda shughuli zingine zenye si kazi, ndio nitamwacha.
Utamwelewa kubwa.
Eh?
Leo mama apate kazi US.
Mhm.
Hii ni Kenya, hii ni hii world, tuongee tu kweli.
Hiyo nayo yenyewe either to move in na yeye ama
Na wewe umebaki hapa, uko sure? Sasa wamesema tu ni yeye peke yake, ni kazi yake, na kazi inalipa nzuri, nusu milioni.
wa, ni hard, ni hard by the way. Kwangu ni hard. Haiwezi either akatae kazi, either niache ama aache kazi.
So, uko right, ndiposa nawauliza, do you think today marriage until death do us apart inaweza work?
Today marriage mingi hazilast, si ka kitambo.
Mnadhani hiyo ita last?
Eh, yetu ita last.
How many years ukiona hivi? Umekaa for how long sahi?
Okay, tumekaa for 4 years.
Sahi kubwa.
Mhm.
How many years do you think mtaona together?
I think ni hadi kwenye Mungu akisema mmoja wetu aende, hata akisema bora chenye kitatuseparate ni death.
Hata akisema ni leo,
Sioni
umeona tu ni death. Huoni ukigongewa pahali?
sioni. Namtrust kabisa.
Sasa zingine hii death, Biblia ikumaanisha death ya kukifo. Death hata mtu anaweza kuwa kifo. Mtu anaweza kukugongea bibi yako. Ukigongewa bibi unaweza kubali.
Haezi gongo najua.
Na ukigongewa tuseme kibahati mbaya.
Mhm. Nikiongea, acha niseme, acha nisi comment juu najua haezi ni si babe unaweza ni cheat?
Hapana.
Haezi ni cheat.
So comment.
But nikiongea sioni kaa naweza forgive by the way.
Okay. Mkubwa wewe unakaa humble, unaweza forgive, sema ukweli.
Sioni walai.
Sema tu ukweli.
Sioni. Siwezi forgive.
Akigonge,
Kaa kuna kitu nachukia ni kugongewa.
Na wewe ukigongeana utataka kuforgive?
Na nowadays siwezi cheat. Hadi yeye anajua.
Sasa wewe assume vile umemuuliza anajua, sasa wewe pia ugongane. Utataka kuforgive?
Kuna venye naweza nataka ni forgive. But si cheat, simaanishi na cheat.
Baby girl. Akigongeana utamforgive?
Hapana, juu ukimforgive utakaa fala. Utaendelea na hizo tabia.
Utaka ujinga, si ndio? Na yeye mwenyewe amesema huwezi forgive, si ndio?
Mimi siwezi forgive.
Na yeye pia amesema hawezi kuforgive, mbona umforgive?
Si ndio, siwezi pia mimi.
Mko na mtoi?
No, but we're planning to have one soon.
Fulani.
Like sahii niko na ball 3 months.
Mko na poa?
Yeah.
Ndio umeficha na hii. Utaki tuone evidence? Uiogopi ama watu wanaweza iangalia na macho mbaya?
Watu wanaweza angalia vibaya. Plus bado hatujaambia wazazi, so hatuwezi taka itoke nje sahii.
Oh, wazazi bado hawajui. Unaogopa kuambia?
Eh, juu bado like niko shule, so
Mko shule? Shule gani?
Cooperative final year.
Which year? Hey, congratulations. Na wakijua si na wakiona hii video nisalimie kwanza nikukongratulate.
Thank you.
Wakiona hii video si watajua. Labda ni mafans ama wawatchingi hizi vitu.
So wakiona itabidi wame accept tu juu hakuna kitu tunaweza fanya.
Unaogopa kuambia nikupeleke niwaambie on media. Lakini si mimi niliweka hiyo ball.
Tutawaambia wenyewe tukiwa ready.
Mbona uko ready bro? 3 months yote wewe bado uko ready kuambia mzazi umeweka kitu ndani?
Bado sijapanga juu si unaona ako shule ako.
Nyinyi ndio mnakaa kuruka mabibi bana.
Siwezi mruka, si tuko pamoja na yeye. Ningekuwa nishamruka kaa ingekuwa ni kumruka, but nimeona ni poa, heri niwaambie ikiwa kama 6 months hapo ama 5 months. Juu unaona bado ako shule, akimalizia hivi nitawashow niko na bibi na ako na ball ya hizo months sasa.
Sasa hizo umemficha tu kama bangi.
But tuko pamoja.
Kwa kama is he a caring person?
Yes, he is.
Anakupeleka nzuri. Tutaki mnapata mimba na mimbazi. Na mimba ni yake, lakini unajua nyinyi watoto wa campus hatuwaoni vizuri.
Si ni yake, hata yeye mwenyewe anajua ni yake, ameapprove.
Uko sure? Hata nikiangalia hii simu yako haizi approve. Haizi approve kitu na macho.
Si anajua ni yake.
Uko na simu kwanza, si unajua kitu inaitwa loyalty test ile?
Sijui.
Wewe unaijua?
Anaijua.
Asante. Naweza ona hiyo simu yako nijue ukweli ni ball. Juu pia ni muhimu ujue usisacrifice simu yake.
Si, si.
Usiwahi sacrifice kuchunga ball si yako uende kwa mzazi wa mtu utusiwe bure.
Mhm.
Kumbe ball ni ya mwanafunzi fulani wa Kopa ama wa KU ama wa UN.
Okay. By the way,
So tulia tu, usileta eka password.
Na nikipata si yako naekelea, unapigia mzazi simu one time. Sawa?
Sawa.
Shikia hii. Hii ni microphone, hata usipress, hata usipress anyway. Usipress huku.
Okay, sawa.
Acha niketi niangalie hii kitu vizuri. Mkubwa, ni kukusaidia na kusaidia.
Eh,
Mimi sitaki hapa story mnaambiwa DNA DNA all the time. Kumbe bibi yako unapata kuna mimba za watu tano. Na kuna wasichana wanaambia watu watano I'm pregnant. Mwenye amekubali ndiye na ama mwenye ako na do. Wewe pia ni student.
sasa niko job.
Oh, kwanza hawa job ndio uwekewa ball.
Lakini sidhani, lakini acha tuangalie.
Haya. Usiwahi, usijali nakuletea ripoti naangalia zote. Na mimi usiku umenidanganya nikiangalia hii simu.
Hapana.
Niangalie zote. Ushai chat na mtu yote?
Hapana.
Na honi haiko. Acha niangalie come. Did you come inside? No results found. Hizi utumi. Umeokoka. Pregnant. Iko lakini kwa habi usijali. Yeye ndo habi.
Yes.
Squatter iko. Hizo ndo watu wa campus hutumia sana. Smasher iko. Hizi threesome lazima uangalie yake. Za iko watu wa campus. Lazima uangalie hizi vitu vizuri. Otherwise weta iko ni mzuri. Kuangalilia all the things.
Uko fiti.
Haiko. Sasa acha tuangalie hizi vitu kama love. Zile mbaya mbaya zote haziko. Love ni wewe, ni wewe, ni wewe na groups. Naona she's genuine. So far. Maintain. Na mtu akiwa na mimba bado anaweza lala na mtu mwingine.
Hapana.
Na mtu anaweza, si mtu tabia mbaya anaweza.
Wa tabia mbaya. Sasa mimi si wa tabia mbaya.
Mkubwa wewe pia acha niangalie.
Lakini hakuna hiyo stuff. Niko hapo.
Hiyo ni goodness. Ni pia lazima nihakikishe pia ball yake inachunguliwa na the right man, sawa?
Mm.
Mshikie bado. Siku unapatiwa ball na mtu wako.
Lakini najua hizi cheat.
Si hata yeye anajua huwezi cheat. Kujua na
Unanitrust.
swali ni je, unajitrust? Fingerprint to load. Unaekea bibi mapassword mingi hivi bwana.
Sikia wasichana wangapi wanatumia baba bwana yako honi.
Mm.
Hayuko, hiyo uko sawa. Kam ulikam mara ngapi inside? Sawa. Pregnant. Jina yako nikuulize swali.
Mm.
Umesave bibi yako aje?
Love of my life. Lonely.
Lom L. Acha niongee na bibi yako kidogo tu. Kidogo tu, sina noma. Sema mimba ni ya 3 months.
Mm.
Uko in your final year.
Yes.
Mamako anajua uko na boyfriend.
Ah, mamangu ajui, unajua African parents huwezi uko na boyfriend.
Sina plan kuambia ile time umeza. Kuja tu na hapa juu. Nakuuliza hiyo kitu. Unaitwa June.
Yes, June ni beshte yangu.
Nisaidie kusoma hii kitu. Kwa pregnant.
Mhm.
Mbona 22nd December, hello Ned. Actually it's true I'm pregnant. Hiyo ni June anaambia bwanako and I can't dare keep it. Just do something please. Juu hata siwezi enda Christmas. Ati yeye just cool for now. Sina pesa sahi, maybe hadi January if everything goes well. Akasema okay. 2nd January hii niaje, nilipata doki atafanya hiyo shughuli. Ni pesa tu imebaki rada. Akasema give me 3 days nijipange nikushow. 4th January, hey, nimekuwekea 10K utanishow vile kutaenda. Akasema okay, alimwekea. 7th January, call me ni emergency. 8 January naona hapa I have sent 50K to your M-Pesa. I had to talk to AC and lie to her ndio nipate hiyo do. So I'm totally broke. I hope kutakuwa poa anyway. 15th January ati hey, ukoje so far? Ati I'm improving now, just abdominal pain. 26th January ati hello baby, nitumia 1000 shillings. Akasema you know very well sahi job yangu haiko poa, plus my boss alinisimamisha job for the last 2 weeks, na pia mamazi wangu ako na mimba. Things are messy right now. Ati really now? Ama ni nini?
Sikujua kijana anaweza cheat.
Ama angalia simu.
Ah, ndio nimuulize.
Ulize hata. Ulize tu kwa upole tu, kwa upole tu. Mr. Humble Man.
Yeah.
Hizi ni nini?
Mimi babe.
Si uangalie, kwani huoni? Yaani wewe kijana, ati hizo vitu zote nimekufanyia, unanicheat?
Babe, nimefanya aje? Sijacheat babe.
Ati tena hizo pesa unatumia na huko.
Si kuna evidence hapo.
Zi, sijacheat babe.
Hujacheat na hadi umekuwa mkiongea na ya June.
Hakuna place. Si unaona hakuna place tumekulana na June.
Sasa kama mjakulana bodi kutoka wapi? Unafikiria mimi ni mtoto?
Hakuna place tumekulana, hebu angalia hizi tests.
Na mbona alikuwa anakuambia nataka pesa ya abortion?
Babe, si ni kumsaidia nilikuwa namsaidia.
Unamsaidia kama nani? Si chali yake.
Ni best yake, yangu.
Ni beshte yako aje na June ni beshte yangu.
Zi, si ni best yako, so ni best yangu pia.
Kwa kijana unanichezea.
Si rafiki wako ni marafiki wangu pia babe.
Huyu kijana aliniitisha pesa Januari 50K.
Babe, si ilikuwa ya nini? Si nilikwambia ilikuwa ya kupea polisi.
Pesa uliniitisha ulifanyia nini?
Unajua kesi yenye nilikuwa nayo.
Sasa June ndio polisi.
Babe,
Mimi nasoma hapo Kopa, nikachukua fee yangu, nikampea ndio asishikwe.
zi,
Kumbe kijana anapelekea dem pesa.
zi usikuwe hivyo.
Umepatia school fees yako?
School fees yangu mimi hata mzazi anajua niko shule.
Zi, ilikuwa hivi.
Na huyu kijana anachukua pesa yangu anapelekea madem. Mimi hata sijalipa school fees, hata kadi sijafanya, hata exam sijui kama
Umecho hujalipa school fees eh?
Zi, babe, kiasi.
nitafanya.
Nilikwambia atarudisha.
Alisema atarudisha tangu Januari hadi saa hii, hata sioni nikifanya exam.
Bro, mbona umekuwa ni msichana mdogo?
Zi, ilikuwa hivi. Nilikuwa nimebambwa. Nafanya bizi ya kutengeneza masimu nikiuza.
Unatengeneza
Sa,
Sasa sio pesa ulipea June.
simu wapi?
natengeneza huko Rongai. Sa, ilikuwa hivi. Hiyo siku, hiyo day nikabambwa juu kuna msee alikuwa ameniletea simu, sikuwa nimejua kama ni ya wizi. Unaona ikatrakiwa. Sa kutrakiwa nikabambwa.
Na hii 50K.
Unajua kijana anafikiria mimi ni mjinga.
Nikamuomba 50K.
Si pesa umetumia June.
Iza, babe,
Na hii pesa umetumiana hapa, si useme tu kweli. Hiyo 50 ulitoa wapi?
So June alikuitisha pesa ukatuma.
hakuna place yenye nimemtumia do.
Ndio hii June amekuwa amemwambia aje?
Hiyo ni nini bro, mbona unatufanya nikaa tujui kusoma?
Hakuna, lakini
Give me 3 days ati nakuwekea tena utani.
Huyu kijana hata sijui nilimpendea nini.
Alikuwa ananiomba lakini sikumtumia.
Ati I have sent 50K to your M-Pesa January 8.
Si ndio hiyo pesa nilikutumia?
I had to talk to AC and lie to her. Lie
Lakini ilikuwa
Yaani hadi
to her.
uongo, sikusema.
unanibeba ufala mbele ya mabeshte zangu.
Hadi unaweka.
Unaniitisha pesa ndio utumie mabeshte zangu.
Sikusema, nilikuwa nimepangwa babe, walai.
Na hii 50K I had to lie to her.
Naona sijakuwa nikiona June of late.
Walai ni
Sijui hajakuwa akionekana, kumbe hizo ndio shughuli mlikuwa mnafanya.
iza, sikumtumia anything usikii.
Huyu kijana nilimwambia kama ni mtoto anataka, atapata wetu. Sasa hii niko na ball 3 months.
Nilikuwa nime
Hata mamangu hajui. Nikifukuza sasa hii nitafanya aje?
but sijakataa kuhusu ball, sijakataa ball ni yangu.
Na mbona uende upe mademu wengine ball tena? Na wewe mwenyewe unajua tuna struggle.
Sijampea ball, alikuwa ananiomba nimsaidie. Lakini haikuwa yangu yote.
Sasa hii ndio unaona anasema maisha job. Na mimi kijana alinidanganya kuna job.
Babe, babe ni trust.
Si uliniambia job ni yako?
Job nilikuwa nimeandikwa singekuambia.
Sasa si ungeniambia ukweli?
Sasa nikuambia aje? Like hadi sige.
Bro, na vile wewe ni mpole bana, si ukubali tu ulinipatia mimba.
Mimi hata sikujua huyu kijana anaweza cheat.
Sikupea John ball. Alikuwa ananiomba usaidizi.
Yaani hizo vitu zote nimekufanyia, hizi struggles zote tumeundergo, umeamua kunicheat.
Wala sijakucheat babe.
Hata mtihani sijui kama nitafanya.
Hebu angalia kama kuna place nime babe, usikue hivyo.
Ah.
Babe, please usikue hivyo.
Bro, bana.
Sijacheat babe, usikue.
Ah, mimi
Bado naona hujacheat.
Babe, walai sana. Kiasi.
Kama hadi wao watu innocent patia na ball mkubwa bana. Sasa unajua ni mwanafunzi.
Si unajua, ningejua ningefanya tena ile place nilikuwa nimeandikwa job, alafu after 2 weeks nikasimamishwa.
Ta wewe. Unajua sasa hapa.
Sasa sikuwa na do.
Ongelesha msichana. Utakuwa kwa noma na mimi sitakuwa hiyo. Enda tu muongeleshe tafadhali. Kimbia tu muongeleshe. Nikatie tu hiyo.